Nyanja TV ni TV yako pendwa, inakuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, visa na mikasa, makala, elimu pamoja na kipindi cha mila na desturi za makabila yetu hapa hapa Tanzania. Tazama Nyanja TV. Nyanja TV habari. Kuelekea kilele cha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia mkoani Katavi, jeshi la polisi mkoa wa Katavi limeadhimisha siku hiyo kwa kufanya tendo la huruma katika hospitali ya wilaya ya Tanganyika, ambapo pia kamanda wa jeshi hilo la polisi mkoa wa Katavi Bi Caster Ngonyani amegawa vitu mbalimbali kwa wagonjwa na kutoa elimu ya kupambana na vitendo vya ukatili mkoani hapa.
Wanapewa huduma, jengo lao watakula lipo vizuri. Kwa hiyo tumekuja kushirikiana na nyie, kwa vile tunashirikiana na nyie kwa mambo mengi, nyie ndio mnatupa misaada iwapo wanawake wanapofanyiwa ukatili au wanaume wanafanyiwa ukatili, maana wanafanyiwa ukatili ule hadi mtu anauawa. Nyie ndio mnaokuja, tunaenda nao kule, mnafanyia postmortem. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba nyie wafanyakazi wa hospitali lazima tuje tuwatembeleeni, kwa vile tunafanya kazi kwa ushirikiano mzuri sana. Asante, tunashukuru. Na kwa jinsia zote mbili. Katika siku hiyo ya 16 za upingaji wa ukatili wa kijinsia tumeamua kuja wilaya ya Tanganyika kwa ajili ya kuja kuadhimisha maazimio hayo na kwa ajili ya uzinduzi huo. Na tumefanya hivyo, tumeona kwamba katika mkoa wetu wa Katavi tumeshafanya wilaya ya Mlele tayari, tumefanya Mpanda na sasa hivi ilikuwa wilaya hii ya Tanganyika. Kwa hiyo tumeamua kuja hapa hospitali ya serikali ya Tanganyika kwa ajili ya kuja kuungana nao katika kupinga unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwa kuja kuonana na uongozi wa hospitali hii ya Tanganyika, na tumemkuta afisa mnazimu ambaye ni kaimu wa wilaya ya Tanganyika pamoja na wafanyakazi wake hapo. Na sisi lengo kubwa la kuja hapa kuja kuwaona wagonjwa pamoja na wao wafanyakazi wa hapa kwa ajili kushirikiana kwa pamoja kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, na vile vile tunatoa elimu za ukatili na vile vile kutoa matendo ya huruma kama hivi mnavyoona mbele. Katika kuelekea hiki kilele cha maadhimisho tumeamua tuje tutoe matendo ya huruma kwa kuleta vitu mbalimbali kama hivyo. Hapo tuna mopu kama hizi mnazoziona, tuna fagio, tuna sabuni, tuna pampasi kwa watoto ambao tunaamini kabisa hapa hospitali kuna watoto wadogo ambao kwa kufanya hivyo itachangia upungufu au tunazuia ukatili na unyanyasaji wa kijinsia katika mkoa wetu wa Katavi, kwamba jeshi la polisi mkoa wa Katavi tunafanya kazi zote hadi za kijamii, sio kwamba kwenda kukamata tu wahalifu, hapana. Na tunakuwa na mahusiano ya kijamii kama hivi. Tumekuja katika hii hospitali kwa ajili ya kuonesha kwamba jeshi la polisi ni watu wazuri, tunawafikia hadi wananchi sehemu mbalimbali. Kwa hiyo leo tumeamua kuja hapa kwa ajili ya kuonesha uasilia kwamba jeshi la polisi mkoa wa Katavi tupo vizuri, tumejipanga vizuri na tunaenda kwenye jamii, tunafikia jamii. Lengo kubwa la kuwafikia jamii ni kwa ajili gani? Ni lengo la kupata taarifa za uhalifu ili mkoa wetu wa Katavi uwe salama. Bila kufanya hivyo, taarifa za kiuhalifu hatuwezi kupata kwa uharaka. Jeshi la polisi peke yetu hatuwezi kufanya kazi peke yetu, lazima tushirikiane na wananchi wa mkoa huu wa Katavi. Kwa hiyo lengo kubwa la kufanya hivi, tunakuja kwa ajili ya kupata taarifa za kiuhalifu mbalimbali kutoka kwa wananchi. Pindi wagonjwa waliokuwa humu ndani watakapotoka nje watakuwa mabalozi kwamba bwana, sasa hivi inabidi tusifanye vitendo vya ukatili na unyanyasaji hasa kwa watoto, wanawake pamoja na wanaume wote. Kwa hiyo kwa kutoa hizi elimu, nadhani wananchi wa mkoa huu wa Katavi watakuwa wanaishi bila kufanya uhalifu huo wa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Mimi na wewe kwa pamoja tutazuia na kutokomeza ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto. Asanteni sana.
Isaac Daniel Mwasembo, kaimu mganga mkuu wa hospitali ya wilaya Tanganyika, akaelezea furaha yake kutokana na ukarimu wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi.
Daniel Ezekiel Mwansembo ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Tanganyika. Nashukuru kwa ujio wenu, nimshukuru Mungu kwa kuamsha mioyo yenu kwa kujua kwamba ili uweze kufanya kazi ya huduma ya kijamii lazima uonekane kwa matendo. Kwa hiyo nimshukuru sana RPC, ni wa mfano, lakini nishukuru kwa ujio wa watu wengi namna hii inaonyesha jinsi gani uongozi wake umekuwa unafanyika kwa vitendo kiasi kwamba kila mtu mmeweza kuongozana naye hapa. Hilo nishukuru sana, lakini asante kwa kujua kuendelea kuungana na sisi katika hizi kazi, kukiwepo kutoa msaada katika kuwasaidia hawa wateja wetu ambao ni Watanzania ambao tunawahudumia kwa namna moja ama nyingine. Niseme tu polisi na daktari wanashare vitu vingi sana. Mimi binafsi nimeanza kushirikiana na polisi tangu mwaka 2018 mpaka leo sijaona tofauti kati ya polisi na daktari kama wakishirikiana vizuri, wakifanya kazi kwa umoja, sababu lengo letu ni moja, kumsaidia huyu mwenzetu. Daktari akiwa anafanya kazi vizuri au mhudumu wa afya anaweza kafichua maovu mengi na mwisho wa siku tukailinda hii jamii yetu. Bila kushirikiana unakuta mtu anavamiwa au mwananchi anafika sehemu anapelekwa polisi akiwa na hali mbaya au tukio limeshatokea, kisa sababu polisi wanakosa ushirikiano. Tutoe ile notion ya zamani kwamba polisi yeye kazi yake ni kukamata mtu kufunga, bila kujua nini ulinzi wa usalama wa raia unaanzia ngazi ya chini ya katika jamii. Kwa kifupi nishukuru tu afande kwa ujio wako na kuendelea kuwahamasisha watu wengine kwamba unayofanya matendo ni ya huruma, lakini pia ni agizo la Mungu wetu. Ukisoma kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 27 kimeandika, mtu yote awezaye kutenda mema asipoyatenda kwake huyo ni dhambi. Kwa hiyo inatukumbusha kwamba hii ni ibada ambayo iko thabiti wala bila kupepesa macho. Kuna mwingine unamhudumia hapa anapona anaenda kutoa sadaka kwa Mwamposa. Sijasema nani kwa Mwamposa, lakini hii ni sadaka ambayo ya kweli. Mimi kwa imani yangu nawaombea jeshi la polisi kwa upande wa Katavi na Tanganyika, mbegu mliopanda itaendelea kuota. Mungu mnemtumikia na wananchi mnaopanda mbegu njema wataendelea kuwaombea. Kwa hiyo ni waase watumishi wenzangu, tuendelee kuiga mazuri ambayo huyu mama yetu Afande Ngonyani ameendelea kuya.
Katika hatua nyingine, Grace Elias, mwanafunzi na mkazi wa Mkungwi kata Sibwesa mkoani Katavi, aliyekumbwa na mkasa wa kutolewa katika masomo akiwa kidato cha tatu kwa kupewa ujauzito.
Kwa majina naitwa Grace Elias.
Ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Nkungwi.
Sawa. Tueleze kidogo, hii mimba ilikuwaje, ulipataje?
Hii mimba nilipatia shuleni Sibwesa.
Shuleni yani?
Aliposema ana mimba akampiga baba yake. Baba yake baadaye akaondoka, alikuwa na safari ya kwenda Mwanza. Kamwambia hivi, yani wakati narudi nikute umenipa jibu kamili. Akajitoroka sasa, akaenda Kahama. Amesharudi baba yake Kahama, akamfuata huko, kamleta tena, akaenda kupeleleza. Haongei sasa kwamba hii mimba ni ya nani mpaka sasa hivi.
Nikiripoti matukio kutoka Katavi ni Laurent William, Nyanja TV.